Madereva wa matatu pamoja na waendeshaji pikipiki kueneza amani wakati wa uchaguzi wa Agosti 9 na hata baada ya matokeo ya uchaguzi huo. Suala la wanasiasa kuwatumia wananchi kuzua na kueneza rabsha wakati wa uchaguzi vilevile ilizuka, huku wananchi wakionywa dhidi ya kutumika na wanasiasa kueneza siasa za vurugu. Tupate taarifa hiyo.
Sisi kama watu wa bodaboda tunataka kujieleza kwamba sisi ni watu wapenda amani, na tunaomba wanasiasa wetu wakati huu ambao wanatafuta kura, na tunaomba mnapokuja kuchukua vijana wetu mwachukue kwa njia iliyo nzuri na mmalizane nao kwa njia iliyo nzuri, ili isikaje ikaleta furugu ama kukosesha amani wakati huu wa uchaguzi.
Sisi tumekuwa vikao kadhaa na
Sisi kama watu wa matatu si wanasiasa, kazi yetu ni biashara, na ningeomba wanandaa wa matatu wasihusike kwa mlengo wowote kulete furugu nchini.
peleka kwake, na hii ujumbe ya amani tunataka kuhubiri leo.
Kama sekta ya bodaboda, sisi watu wa bodaboda na watu ya matatu tunafanya biashara moja, lakini kwa wakati huu, sababu ni wakati wa siasa, wanasiasa wataweza kutumia vijana wetu. So mimi ombi langu ni kwa wananchi wote wa Kenya. Ukiona kwa wakati huu wa siasa, tutreat watu wa bodaboda kama raia wema.
Na mtazamaji, endelea.